Naam, ni matumaini yangu mzima wa afya. Karibu katika mwendelezo wa sehemu ya 4 ya simulizi la Penzi Kitovu cha Uzembe. Langu jina ni Mr. A Romantiki. Ungana nami mwanzo hadi mwisho kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu. Karibu katika mwendelezo. Ndipo rungu ya Amani ilituna Misri ya paka dume aliyekanyagwa akiwa katika harakati ya kupata utamu. Ndipo Agness alimsogelea kwa karibu zaidi pale kwenye sofa, huku macho yake yakiwa lege lege kama mwali wa Kizalamu aliyekula kungu, kuonesha kwamba yanahitaji huduma barabara. Shemeji, vipi? Mbona sikuelewi? Usijali, utanielewa. Sasa wacha nikujuze. Mimi najua sababu ya ndugu yako yeye kupata hiyo ajali, yani hayo matatizo si kingine bali ni msongo wa mawazo. Hafanyi kazi vizuri, yani akienda moja ndo amemaliza. Raundi yake siku zote ni moja, na tena ni dakika 3 hadi 4 anakuwa shamaliza. Sasa jana nilimpa mshike mshike, kala bila amani. Hawezi kuniacha na upwiru kila siku, yani kila siku ananiacha na upwiru wangu, yeye analala kwa amani. Ah, kumbe hapo umenifumbua akili. Maana leo alikuja ofisini akiwa hayupo sawa, na nilijaribu kumuuliza sana, hakuniambia shida ni nini. Bati shemeji, tafadhali, mimi siwezi kufanya hicho kitu. Kama hicho kitu, kamwe siwezi kufanya hicho kitu. Nyo, huwezi. Huwezi wapi? Wakati kipindi kile ulivyokuwa unanitongoza, ulikuwa unajua tutakuwa kama kaka na dada? Au unanichukuliaje? Hapana shemeji, usifanye hivyo. Hapana, maana kwa sasa wewe ni mke wa rafiki yangu. Please, usifanye hivyo. Na hapo mtoto wa Kitanga akaanzisha machejo yake kwa kumshika Bakari kichwa aliyesimama barabara. Tulia basi. Wakiwa wote wamesimama, Agness akatoa kanga yake ambayo alikuwa amejifunga, tena alijifunga shingolingoli. Amani alijikuta ametulia kama maji ya mtungini, akisukumwa kitandani kwa kuzubaa, huku akiwa amepigwa na butwa tena bumbuazi kubwa kwa kumshangaa shemeji yake, umbo zuri alilobarikiwa na Maulana, makalio yaliyochongoka kama bonde la ufa, kifua mwanana kilichotuna kama embe dodo. Hakika aliumbika. Na mara baada ya kutupwa kitandani, Amani alijikuta ametulia tuli. Ndipo mtoto wa Kitanga akamfungua mkanda tena taratibu na kumshika Bakari kichwa akiwa ndani ya boksa yake. Kisha akamtoa Bakari kichwa kwenye boksa na kuanza kumlamba kama koni ya Bakhresa. Alikuwa na ufundi mkubwa, yani ustadi wa hali ya juu kwenye kulamba. Hivyo ilimfanya Amani ajikute akichekacheka kama zuzu kwa sababu ya utamu, huku akiwa anagugumia. Ndipo alipotoa shati lake alilolivaa na kumlaza shemeji yake kitandani na kumpiga romansi takatifu. Mkono wake ukiwa unashuka kwenye tunda la uzima wa shemeji yake. Amani hakuwa na ufundi sana wa kuweza kuandaa, ila alikuwa mzuri kwenye kuinyonya. Ndipo aliponyonya matiti, kwani ndio ulikuwa ugonjwa wake. Alikuwa akinyonya matiti barabara mpaka Agness akiomba kupata huduma. Lakini kabla ya kupewa huduma, Amani aliingiza ulimi wake kwenye kisima cha shemeji yake ili kupata radha. Ndipo aliposhangaa sana kukutana na harufu nzuri kwenye kisima cha shemeji yake, hali iliyomfanya anyonye na kulamba kama big bomb ya mangi. Haikuchukua muda, Agness akajikuta ameshachafua, huku akililia Bakari kichwa ya shemeji yake akimwomba, tafadhali ingiza, ingiza kwenye kisima please Amani. Amani hakuwa na iana wala ajizi. Ndipo alipouchukua mtalimbo wake na kuanza kumshambulia tena barabara. Amani alikuwa hana mke, hivyo alikuwa na upwilu mno, na pindi alipoikamata hakika alishughulikia kweli kweli. Aliona kama ngekewa moyoni mwake. Alisema, liwalo na liwe, siwezi kumwacha mtoto mzuri kama huyu. Alimshughulikia kweli kweli, yani tena kisawa sawa. Na mtoto wa Kitanga alipewa penzi ambalo hajawahi kupata. Jamani Amani, ulikuwa wapi siku zote? Asante jamani, asante Amani. Alishinda goli la kwanza, lakini mashine ilikuwa bado ikidai. Ndipo alipoamua kuunganisha kipindi cha pili bila kwenda half time. Refa wake alikuwa katili sana, hakutaka wachezaji waende half time, yaani hakutaka mchezo hata kidogo, kitu ambacho mtoto wa Kitanga hakuwahi kukipata kwa mpenzi wake J4. Hivyo alijikuta akichanganyikiwa na penzi la shemeji yake, na haikuchukua muda tena. Wakiwa katikati ya mechi, huku jasho kali likiwa linamvuja Amani, ndipo Agness akajikuta anapasua chupa ya pili. Hapo alikubali mziki wa Amani. Tafadhali niache, nimechoka, utaniua we mwanaume. Tafadhali please. Subiri, subiri nimalize na. Baada ya dakika kadhaa, Amani alichezesha mechi kwa spidi ya hali ya juu, tena spidi kali, na hapo ndipo mpira ukampita mtoto wa kike, mtoto wa Kitanga. Mechi ikaenda sare ya bao 2-2, huku Amani akionekana bado ana uchu mkubwa. Oh jamani, asante sana. Sijui ulikuwa wapi siku zote jamani. Kuna watu wanafaidi jamani, asante. Hakika kuna watu wanafaidi sana. Nilikuwa sijui kama nitakuja kupata huduma kama hii. Hakika nimefurahi sana. Kuanzia sasa wewe ndo mpenzi wangu. Nitakupa utakacho. Nipo kwa ajili yako. Embo acha masiara basi. Kweli ninachokwambia namaanisha. Ila unajua umenishangaza sana jinsi ulivyokuwa fundi wa kuweza kunyonya. Yaani unanyonya mashine na kupekecha kama watu wa zamani walivyokuwa wakipekecha moto.
Alafu niambie ndugu yangu, akienda moja arudi tena kwa wakati? Hapana, siwezi kuamini, maana mtoto mtamu wewe sijawahi kuona. Na kuahidi nitakupa penzi na nitakupa mapenzi mubashara siku zote utakazokuwa unanihitaji. Nitakuja, maana utamu ulionipa sijawahi kupata. Na alipotaka kusimama kwenda kujiandaa, alishangaa mnara wa Mixx by Yas kuona umesimama tena barabara ukiwa unataka tena kwa raundi nyingine. He, we mwanaume wewe, mbona uliziki? Ndipo Agness akaichukua na kuweka mdomoni kama pipi Big Bomb. Ghafla simu ikaita, ndipo waliposhtuka baada ya kuona kwenye simu jina lililoonekana likipiga simu hiyo liliandikwa J4 na ilikuwa ni simu ya Amani. Je, nini kitatokea? Na ni nani aliyekuwa akipiga simu? Hii ni simulizi ya Penzi Kitovu cha Uzembe, na hii ilikuwa ni sehemu ya 4. Usikose sehemu ya 5 ya Penzi Kitovu cha Uzembe. Langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa Simulizi TZ. Asante na kwaheri. Ungana nami muda na wakati mwingine. Bye bye.